Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Baraka.
Yeah.
Na tuzo zimerejea.
Na unamzungumzia LUIZA Mbutu, unamzungumzia Chaz Baba au unamzungumzia Ali Choki? Yeah. Lazima uzungumzie Twanga Pepeta.
Tuzo zimerejea. Je, kurejea kwa tuzo hizi kutaamsha ile hali ya mziki wa dance?
Kutaamsha, watu watatunga, watu watasikika. Unapofanya sanaa, sanaa lazima ionekane. Ukifanya sanaa yako, wewe utaimba tu nyumbani kwako, hakuna mtu anayekusikiliza, hauwezi kuwa na ukubwa zaidi. Lakini unapofanya sanaa, sanaa itaonekana. Na leo mziki wa dansi utaonekana, watakaoshinda watajulikana zaidi kwa ukubwa wake zaidi. Hata kwa hiyo ni hivyo.
Kwa upande wako unaamini kwamba tuzo zitaleta kitu kikubwa sana kwenye muziki wa Tanzania?
Yeah, kitaleta ni kitu kikubwa sana, kitainua watu kufanya kazi kwa kujituma. Kila mtu anataka tuzo, na nitafurahi sana kama tuzo la leo itaambatana na fedha mshiko. Umeona? Ikiwa na fedha tatua pia itawahamasisha pia vijana zaidi waweze kufanya kazi kwa umakini zaidi.
Upo kwenye game kwa muda mrefu sana, ni mkongwe, unashuhudia wasanii wanaokua, lakini pia hata wale waliopokea tuzo miaka hiyo uliona mabadiliko yao.
Nimeona
Kuna wasanii ambao wamekataa tuzo.
amekataa tuzo, naweza kuwa muda mwingi ilikuwa haijafanyika, hawezi kujua labda tuzo hii imeandaliwa vipi, iko namna gani. Lakini wako ambao wamekataa tuzo kuwapisha wenzao. Kwa mfano Diamond Platnumz, mimi namchukulia kaamua kawa mzalendo kuwapisha wenzao, kwa sababu tayari yuko kwenye tuzo kubwa. Sasa ukishakuwa kwenye tuzo kubwa, ni sasa vile na Mwakinyo anavyokataa kupigana huku kwa sababu ameshaanza kupigana kimataifa. Leo ukimpiganisha sijui Morogoro hawezi kukubali Mwakinyo, na mimi namsupport. Endelea kupigana huko mbele, huku sisi tutakuwa tunakuangalia kwenye TV. Na Diamond ndivyo hivyo. Wacha tumwangalie kwenye TV.
Lakini tunasema nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani nyumbani, kishafanya kazi kubwa nyumbani, wewe unataka kukaa hapo hapo. Wewe mwenyewe hapo ukiambiwa leo kuwa mkurugenzi wa TBC, mama akikuteua utakataa, si utakwenda? Ndio hivyo maendeleo.
Kwenye sakata lililoingia kwenye trending siku mbili, wiki kama ngapi zilizopita kuhusiana na Steve Nyerere, ulionekana ni mtu ambaye
Ana nguvu Steve Nyerere. Mimi namsupport mwanangu yule, nimemlea. Sasa utamkataje mwanangu? Unitakula naye? Yule ni mwanangu Steve Nyerere, simkatai hata mia kwa mia, popote pale nitamsupport.
Unaamini alikuwa anafaa?
Anafaa, kwa nini asifai? Anafaa na anafanya kazi nzuri. Kwani kusema ndo nini? Mimi hapa si ninasema hapa. Kwani hapa kipi kimepungua? Si naongea tu. Kwa mimi Steve Nyerere namsupport mia kwa mia. Kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana shabiki yake. Kwa hiyo mimi ni mwanangu, amekuwa ndani ya Twanga Pepeta, nimemlea, ameanza komedi zake ndani ya Twanga Pepeta. Kwa hiyo na yeye ni zao langu mimi. Sasa namkataje mwanangu? Steve Nyerere mimi ni mwanangu, simkatai, yani natangazia umma. Simkatai, ni mwanangu leo mpaka kesho.
Kwa hiyo kutolewa kwa Steve Nyerere inawezekana ikawa ni makosa makubwa kwa hapo baadaye.
Hapana, siwezi kujua, kila mtu ana mtazamo wake, lakini ana kitu ndani yake. Iko siku nyie hata waandishi mtajua Steve Nyerere ana kitu gani ndani yake. Tumeona kwenye mitandao ilikuwa ina siku ngapi imetembea. Kwa nini usimtembeze Asha Baraka kwenye mtandao? Ana jina, ana kitu. Ndio maana nimekuambia leo mnaweza msione Steve Nyerere ana kitu gani, lakini iko siku mtakijua kitu gani anacho Steve Nyerere.
Okay.
Na ndio maana mitandao yote ilisimama. Sawa. Usicheke, ndio kweli.
Mimi nafurahia kwa sababu inaonekana kwamba unamfahamu sana Steve na unaona kwamba alikuwa anafaa kuwa msemaji.
Nakwambia nimemlea na komedi zake kaanzia kwenye jukwaa la Twanga Pepeta. Kwa hiyo nimemlea, namjua A to Z. Sijui umenielewa vizuri. Mimi ni mama, ndio maana wananiita mama mlezi. Kwa hiyo wasanii wengi mimi nimewalea na wengi nawajua tabia zao. Unaona, na wao wananijua mimi vizuri na mimi nawajua vizuri. Ndio maana nakwambia Steve Nyerere ni mwanangu na siwezi kumtupa na nitamsupport pale kwenye mazuri anayofanya kwa ajili ya nchi mia kwa mia.
Kumekuwa pia kuna malalamiko mtaani, watu wakizungumzia kuhusiana na namna ambavyo ya upangaji wa hizi tuzo za Tanzania Music Awards, hasa katika vipengele mbalimbali kikiwemo kipengele hicho cha mwanamuziki ajaye.
Hao wanalalamika, si kazi yetu sisi kusema. Si tuzo zilikuwa zipo hapa. Miaka mingapi tumekaa hapa hakuna awadi. Sasa unalalamika nini? Hata tuzo zenyewe bado. Ndio kwanza umechaguliwa nominees bado, matokeo bado, wewe unalalamika nini?
Wacha wafanye kionekane, kama kuna kasoro zitarekebishwa mwakani, zitakwenda sawa. Tulikaa miaka mingapi? Zaidi ya miaka 10 hatuna tunzo hapa. Sasa unalalamika nini? Yule analalamika yuko huru, naye akatufanyia ahadi, watu watakwenda, afanye za kwake.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.